WCB ni watu ambao wanafanya vizuri kwenye mziki, tunapenda miziki yao, tunapenda vile ambavyo wanaimba, miziki yao ina trend hapa kwetu Tanzania na Afrika nzima kwa ujumla na dunia nzima, wanatupeperushia bendera yetu. Lakini kwa hili la hawa watu hawa wawili, naomba nitoe angalizo kwa Harmonize pamoja na Diamond Platnumz. Either kama mnafanya shopping sehemu moja, basi muache kufanya shopping sehemu moja, au kama mtu mwingine anaenda kwenye shopping, anakuambia labda unaenda kwenye mall, labda mathalan mall fulani, basi na wewe unahamia kwenye mall nyingine na uangalie kitu ambacho unakinunua ni tofauti na cha mwenzako, kwa sababu niliona katika hii picha ambayo unaiona hapo, ukiangalia huku Diamond Platnumz, hii suruali alikuwa amevaa pamoja na shirt, kutoa boshori tu ambako amevaa kichwani pamoja na viatu ambavyo amevaa, vyote vinalingana na vya Harmonize. Sasa sijui nani amemkopi nani. Kuna watu wanasema Harmonize kamkopi Diamond, wengine wanasema Diamond kamkopi Harmonize, lakini nani aliwahi kuvaa hivyo wa kwanza? Kwa hivyo kwa msanii nafikiri ku copy and cut kila kitu ambacho anafanya mtu mwingine sio kitu kizuri, kwa sababu mwisho wa siku unatakiwa utafute identity yako, uonekane wewe kama wewe. Kwa hii kwangu mimi sikuipenda na ilikuwa ni no.